Soipan Tuya, mimi naweza kutoa ushuhuda kwamba nimefanya kazi na yeye. Ni mtu mwadilifu, ni mtu mwaminifu, na vile vile ni mtu mwenye ako na bidii. Na kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo na imani yake na uadilifu, na kwa sababu pia yeye ni mama shujaa, leo amepata baraka ya kuwa waziri katika baraza la mawaziri la taifa letu la Kenya, na tunamshukuru Mungu. Soipan Tuya kuwa waziri sio kwa sababu yeye ni mama, sio kwa sababu yeye ni mama Masai ama mfugaji. Mahali amefika, amefika kwa sababu anatosha. I must say this without fear of any contradiction. Today, Soipan Tuya is not a minister in the government of Kenya because she's a woman or because she comes from whatever community, but because she is capable of being a minister in the Republic of Kenya. Na yeye kuwa waziri in our team, and as the team leader of a very big team, I want to say that she has earned her place in our team. Mahali tumetoka, tumetoka mbali. Yeye si mama muoga. Kuna watu wengi walikuwa pamoja na sisi, lakini wakati kiliumana walitoroka. Huyu mama alisimama imara. And I want to say, Soipan, congratulations. You are, ile ilisemekana hapa, calm, cool and collected. We can say that without fear of any contradiction.